Haleluya. Mungu ni pendo, Mungu anatupenda, Mungu hajatuacha hata mara moja, bado yuko pamoja na sisi. Maanake nikisema hivyo, nikiangalia watu naona wanang'ara, naona wanapendeza, naona utukufu wa Mungu juu yenu. Haleluya, haleluya. Basi ni siku nyingine tena njema ambayo Mungu ametupa tena kibali kuwepo mahali hapa. Namshukuru Mungu sana kwa hilo. Basi tutaenda kuongea kidogo hapa maneno ya Mungu. Kama unaandika, tulisema ni vizuri tuwe tuna noti ili baadaye uweze kupitia na kujikumbusha yale mambo ambayo Mungu amesema na sisi. Inakuwaga vizuri, hata pakipita miezi unaweza ukajikumbusha tena. Kwa hiyo kama unaandika, basi andika ujumbe unaosema utajuaje adui amekuibia maono yako au baraka zako. Utajuaje adui amekuibia maono yako au baraka zako? Adui ninayemwongelea hapa ni shetani. Shetani huwa na mawakala wake ambao pia anawatumia katika kuweza kukuharibia au kuweza kukuibia. Sasa leo tunaangalia kwamba utajuaje kwamba kuna maono ambayo labda nilikuwa nayo lakini Mungu alishanipa, lakini ibilisi au shetani au wachawi ambao ndio mawakala wa shetani kwamba tayari umekwisha kuibiwa. Utajuaje? Unajua Mungu siku zote anatuwazia yaliyo mema, na kila mmoja aliyekuja chini ya jua, kila binadamu yote ambaye yuko duniani, wakati anakuja tayari Mungu alikwisha kumwandalia pakeji yake ya baraka zake. Kwa maana hiyo unakuwa unapewa kidogo kidogo kwa namna ya mahitaji yako, kwa jinsi ambavyo unahitaji. Kwa maana hiyo Mungu anaweza akawa tayari ameachia baraka kwako, lakini ibilisi tayari amekuwa amezipitia. Mungu ni Mungu wa upendo, ni Mungu anayetupenda kama tulivyoimba hapa, Mungu ni pendo, anatupenda, hakika kweli anatupenda. Yeremia 29 mstari wa 11 unasema, maana ninayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini. Mungu anatuwazia mawazo yaliyo mema siku zote. Kwa hiyo ukiona baya linalokupitia, ujue kwamba ni ibilisi ndiye anayekuletea hilo, lakini Mungu anakuwazia yaliyo mema siku zote. Mungu anatupenda hata pale unapokuwa unamuita, haachi kukuitikia, anakuitikia kwa sababu anakupenda na wakati wote anakutazama. Anasema kwamba Mungu ametuchora katika kiganja chake cha mkono. Yaani watu wote kwa wingi wetu tulivyo duniani, yeye kwake ametuchora tu hapa kwenye kiganja. Yaani kwamba umeandikwa mahali hapa, amekuchora, imeji yako iko kwenye kiganja chake, jina lako liko kwenye kiganja chake. Kwa maana hiyo wakati wote anakuona. Kwa hiyo unapomuita tayari anakusikia. Lakini hata hivyo, anapokuwa amekutumia baraka au anapokuwa amekupa maono fulani, ibilisi huwa ana kawaida ya kuiba, kwa sababu shetani ni mharibifu, ni mharibifu, ni mwizi, ni mwizi, huiba maono ya watu, yale ambayo Mungu ametukusudia, kwa sababu yeye ni mharibifu. Yohana 10 mstari wa 10 anasema, mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nilikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Ibilisi kazi yake ni kukuibia. Shetani kazi yake ni kuiba yale mambo mema ya Mungu ambayo amekukusudia, baraka za Mungu ambazo anakupa yeye. Shetani ibilisi anakuibia. Anakuibiaje? Anatumia hata mawakala wake. Mawakala wake ni wachawi, wanga, majini. Hao ni mawakala wa shetani. Kwa hiyo unakuta anawatumia zile baraka ambazo wewe umetumiwa na Mungu ambazo unatakiwa uzipate, ibilisi au shetani au hao wachawi, wanga, majini yanayotumwa kwako kuja kukuharibia wewe zile baraka ambazo umepewa Katika kitabu cha Amosi 3 mstari wa 7 anasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Ina maana kwamba hakuna lolote litakalo kupata pasipo kujulishwa. Lazima ujulishwe. Mungu anakujulisha kabisa. Tatizo linakuja wapi? Pale unapokuwa Mungu anakujulisha wewe hujuaji. Anakuambia mwanangu, hapa unapotea, hapa tayari shetani, tayari ibilisi anataka kukuibia kile ambacho nimekituma wewe ukipate. Lakini sasa inakuwa wewe hujui. Hujui sauti ya Mungu, hujui kwamba hapa ni tayari ninataka kuharibikiwa, hujui. Unakuwa umekaa tu unaona ni kawaida, lakini lazima atakusemesha. Sasa Mungu ana namna nyingi za kuweza kukujulisha wewe. Anaweza akatumia Roho Mtakatifu akakujulisha, au tena akatumia manabii wake, watumishi wa Mungu wakaweza kukujulisha kupitia neno la Mungu. Lakini Mungu mwenyewe pia anaweza akakujulisha direct wewe kwa njia ya ndoto, ukaota. Sasa tatizo linakuja wapi? Unaota ndoto, wewe unafikiri kwamba hapa ni kawaida tu, nimeotaota tu, kumbe nilikuwa nimelala, nimeota tu. Kumbe hapana, ni Mungu anakujulisha kitu hapo. Pengine ulikuwa unaomba Mungu akubariki kwa kitu fulani, na Mungu kweli anakuonyesha kukubariki, kukuletea kile kitu, anakuonyesha na njia anakupa, lakini tayari ameona kwamba ibilisi amekwisha kuingia katika kukuharibia, anakuambia kwa njia ya ndoto, unaota. Sasa wewe unaota lakini huelewi, maana Mungu yeye huwa anaongea kwa mafumbo. Ile ndoto unayoiota inakuja kwa njia ya mafumbo kiasi kwamba unaweza usielewe. Kwa mfano, unaweza ukaota labda tuseme kwa mfano ukaota labda uko mjini pale, unataka kuja nyumbani. Matokeo yake unaenda nyumbani, kila unapokaribia kufika hivi unakuta umepotea njia. Unaenda hivi unakuta umepotea njia. Unatafuta njia, hutoboi, huendi, hutokezi. Yaani huwezi kufika nyumbani, njia huioni kwenye ndoto. Sasa wewe ukiota hivyo unaweza ukasema, hii ni kawaida tu, si ndoto tu ninaota. Kumbe hapana, ni Mungu anakujulisha kwamba kuna njia fulani ambayo alikuwa amekupa kwa ajili ya kufikia malengo yako fulani, lakini shetani amekwisha kukuibia, ibilisi amekwisha kupita, wachawi wameshaenda kupita pale, wakakuharibia ile njia ambayo Mungu amekupa kwa ajili ya kupita uende kufikia mafanikio yako. Kwa hiyo Mungu anaongea na wewe kwa mafumbo. Unaona unaenda nyumbani, kumbe unapotea njia, huioni. Au tena saa nyingine labda kuna utukufu fulani Mungu anataka kukupa. Umelala usiku ukaota kwamba labda uko kwa kinyozi unanyolewa, au kuna namna yote kuna nywele zako unanyolewa, unanyoa nywele. Kumbe hunyolewi, ni ibilisi, ni shetani, ni wachawi wamepita, wamechukua kile ambacho Mungu amekupa. Ule utukufu ambao Mungu alikuwa ameupitisha kwako tayari umeibiwa. Kwa hiyo anakujulisha ili uchukue hatua haraka sana ya kuweza kuzuia. Kuzuia kwa namna gani? Ni kwa njia ya maombi, kukemea, kuharibu, kuziba, kuhakikisha kwamba ibilisi hawezi kukuchukulia ule utukufu ambao Mungu alikuwa akupe wewe. Kile kitu ama labda heshima fulani ambayo ulikuwa upewe, ambayo itakupa utukufu wa aina fulani, unakuta unaukosa. Pengine ulikuwa katika hali ya umaskini, ufukara na nini, Mungu anataka kukuinua na wewe ukapata kwenda kutukuzwa, lakini ibilisi amekwisha kupita pale. Mungu anakuambia, lakini wewe unakuwa huelewi, huelewi, huelewi. Sometimes unaweza ukaota pengine labda umevaa viatu na viatu tu kawaida, unakuta labda umeenda mahali tu pa heshima, ghafla unajishtukia hujavaa hata viatu, unatembea na miguu bare, hujavaa viatu, au tena umevaa malapa. Fikiria labda umeenda ofisini, ujikute kule ofisini umevaa malapa, umevaa yeboyebo, wakati viatu unavyo. Au tena unakuja kukuta kwamba viatu vyako vimeibiwa. Ujue kwamba ni Mungu anakutaarifu kwamba umekwisha kuibiwa. Maono ambayo Mungu alikuwa anakupa, baraka ambazo zilikuwa zinakuja kwako zimekwisha kuibiwa. Kwa hiyo ni kwamba unapewa taarifa ili uchukue hatua kwa haraka. Amen.
Amen.
Si mnaotaga Saa nyingine unaota labda umebarikiwa, labda ulikuwa huna nyumba, ukaota kwamba umejenga nyumba, una nyumba. Unaishia hapo tu kwamba wewe unaotaga tu. Unaota umepata gari zuri, gari zuri kabisa la heshima, unaendesha kabisa huko barabarani. Matokeo yake unaotaga tu upati. Mungu anakujulisha kwamba ninataka kukubariki namna hii, lakini ibilisi anataka kuteka baraka yako. Kwa hiyo unatakiwa uchukue hatua haraka. Mungu anasema na watu wake. Tatizo ni kwamba jamani, walio wengi hawaelewi tafsiri ya ndoto wanazoota. Mtu anachukulia tu ni kawaida, kumbe nimeota. Saa nyingine unaota umekufa, lakini unajiona uko hai. Umelala usiku unaota nimekufa, nimekufa tena naenda kuzikwa. Sasa wewe ukija kuamka asubuhi unasema oh, asante Mungu, kumbe sijafa, niko hai. Kumbe hapana, ni Mungu anakujulisha kwamba kuna mambo yako yanakufa. Sio kwamba ni wewe unakufa, sio unakata roho ufi. Ni kwamba Mungu anakujulisha kwamba mwanangu, kuna vitu vyako vinaharibika, kuna baraka ambazo nimekutumia wewe lakini zinakufa. Kuna labda ni kazi yako inakufa, utafukuzwa labda kazi. Kuna biashara yako inakufa. Mungu anakujulisha ili uchukue hatua za haraka, uchukue kuomba, ukemee, uharibu. Sometimes labda una kazi yako nzuri, au tena labda kuna biashara yako unafanya nzuri, lakini wachawi wanataka uharibikiwe. Tayari wamekwisha kutuma nguvu za giza kwa ajili ya kukuharibia kazi, kwa ajili ya kukuharibia labda biashara yako, kwa ajili ya kukuharibia kile ambacho Mungu amekubariki. Kwa hatua haraka ya kukemea, ya kuharibu, ya kuteketeza, ili kile ulichokuwa nacho usije ukafanikiwa. Unajua shetani ni mbaya sana. Shetani ni mbaya. Anaweza akaja kwako kwa namna ambayo wewe huelewi, unafikiri ni hali ya kawaida tu, kwamba hivi ni kawaida, kumbe hapana, ana mipango ya kuweza kukuharibia. Kwa maana hiyo unatakiwa uwe makini pale unapoona kwamba hapa kuna hali ambazo huzielewi, jua kwamba shetani amekwisha kuharibia. Saa nyingine unaweza ukaota unavaa nguo ya mwenzio, unavaa nguo ya mtu, yaani hujavaa nguo yako, umevaa nguo ya mtu. Umevaa nguo ya mtu, hujavaa ya kwako. Jua ya kwamba shetani amekuibia. Kuna kitu ambacho Mungu amekubariki kikubwa sana, lakini tayari amekiiba kikaenda kwake, alafu wewe ukachukua vile vya kwake ukavaa nguo zake mbovu mbovu mbaya, za kwako zimevaliwa kule. Ina maana wewe Mungu anakujulisha kwamba umeibiwa, pambana mwanangu, vimeenda hivyo, pambana, mali zako zimeenda, utukufu wako umeenda, baraka zako zimeenda, maono yako yameenda. Chukua hatua, chukua hatua haraka. Kumbe mchawi amekwisha kuja akakuibia pasipo kujua. Kwa hiyo Mungu huwa anasema na sisi, anasema na sisi. Tatizo ni kwamba hatujui kutafsiri, hatujui kutafsiri. Hivi jamani, si mlishasikiaga huko kwa watu wakisema wanaoendaga kwa waganga, ukasikia mtu anaambiwa kwamba nyota yako imechukuliwa. Mmeshasikia hichi kitu? Unasikia kwamba nyota yako imechukuliwa. Ina maana kwamba wachawi wamechukua baraka zako, wamechukua maono yako, wanatembelea. Wewe unatembea katika shida, katika umaskini, katika ufukara. Kumbe kuna mtu anatembelea zile baraka zako, tayari zimechukuliwa. Wewe unaishi maisha ya yule mchawi, unaishi maisha ya yule mtu mwingine, unataabika, unapambana, ufanikiwi. Kumbe tayari umefanya nini? Umeibiwa. Nyota yako inatembea kule kwa mtu mwingine, baraka zako zinatembea kule, kufanikiwa kwako kunatembea kule. Mambo ambayo Mungu amekubarikia wewe tayari yamechukuliwa, yameenda. Lakini huyu Mungu anayetupenda, huyu Mungu pendo, Mungu wa upendo anayetupenda anakujulisha. Tatizo ni kwamba hujui. Ukiota ndoto, hakunaga ndoto ambayo haina maana. Hakunaga ambayo haina maana.
Ina maana Mungu anakujulisha. Mungu anakujulisha. Lakini na shetani anapitiaga huko huko, anaweza kapitia huko huko kukuharibia, akakuletea maono kumbe sio ya Mungu, ni ya shetani ili uharibikiwe. Ukiingia kwenye maombi utajua kwamba hapa ni shetani amepita mahali hapa kunidanganya ili nisifikie baraka zangu. Amen. Kwa hiyo usije ukaota chochote kile ukaona kwamba hapa sio. Shetani anaweza akatumia njia yoyote, hata ya ulaghai. Kwani Yakobo kwenye Biblia kama mmesoma, Yakobo na Esau. Yakobo na Esau. Yakobo alichukua baraka za nani? Za Esau. Kwa njia gani? Ya ulaghai. Ule ni ulaghai ulitumika pale kumdanganya yule baba anayebarikia, si ndio mtumishi? Ametumia utapeli. Matokeo yake akachukua baraka za kaka yake ambazo zilikuwa ni za kwake kwa njia ya ulaghai. Sasa kwako wewe inaweza ikatokeaje hiyo? Saa nyingine inawezekana labda ikatokea kuna mahali kuna kazi, uone ulaghai ulivyo, shetani alivyo mjinga. Ikatokea kuna mahali pana kazi, ikatakiwa ufanye application, uapply kazi pale upate, uombe mahali pale. Siku ya interview mkaitwa labda kwenye interview, shetani akamtumia mtu. Pengine Mungu alikuwa amepanga ile application, ile kazi ambayo imetoka mahali pale, Mungu alikuwa amepanga ni ya kwako, ni wewe ulipewa, lakini shetani akatumia mawakala wake, akamtumia mtu, akachukua pesa, akaenda akahonga. Ulaghai huo, akaenda akahonga ile kazi ambayo ilikuwa wewe ndio uipate, ikapatwa na yule mtu ambaye ametoa pesa zake kuhonga. Jamani, haya mambo si yapo? Yapo, watu wanatumia pesa wanahonga, unajikuta kwamba wewe umebaki huna kitu, kumbe ilikuwa ni maono yako, kumbe ilikuwa ni baraka zako. Kwa hiyo siku ya leo nitataka tuingie kwenye maombi kuomba haya mambo yasije yakakukuta. Ukiota kwanza upate ufunuo. Ukiota ndoto, Mungu akujalie kuweza kujua hiki ninachokiota ni kitu gani. Lakini pia tutaenda kuomba, yamkini kama kuna cha kwako ambacho kimefungiwa mahali uweze kukipata, uweze kukipata. Haki yako isitumiwe wala isichukuliwe na mtu yoyote kwa njia ya ulaghai. Kwa njia walaghai wako wengi kwenye Biblia. Kuna mwingine anaitwa Delila, si mmeshasikiaga sikiaga, mmeshasoma eh? Delila alimdanganya Samsoni amweleze siri ya mafanikio yake, si ndio? Na alipomweleza matokeo yake Samsoni nguvu zake zikafanya nini? Zikaisha. Kwa maana hiyo vitu kama hivi vinatufundisha hivi. Unajua kwamba hutakiwi mambo yako kuyasema sema eh? Hutakiwi kusema sema, hata kama labda kuna mahali labda ni kazi iko mahali, hutakiwi kusema sema. Wengine sio wema, wanaweza wakaingia kwenye ulimwengu wa roho. Unajua Mungu yuko kwenye roho, si ndio eh? Na shetani naye pia yuko kwenye roho, umeelewa? Kwa maana hiyo anajua. Kwa hiyo unapokuwa unasema sema, hiyo unapelekea mchawi, hujui unayemwambia. Unajua hatujuani huku duniani. Roho, yani moyo wa mtu ni kichaka. Huwezi ukamjua kwamba huyu ninayemwambia yukoje. Wewe unajua akiwa nyumbani kwake usiku anafanya nini? Hujui. Unajua njia anazotumia ili kufanikiwa kwake? Hujui. Pengine wewe unapoanza kusema sema, bwana unajua mimi nimepata kazi mahali fulani, kuna mahali fulani mwezi ujao labda nitaenda kufanya kazi mahali pale. Hujui kwamba yule unayemwambia ni mtu wa namna gani, pengine wala hata hakupendi. Ukashangaa amepita kwa namna atakayopita akaenda akakuharibia, au tena akafanya namna yote, ndio ile kuchukua nyota ya mtu, akachukua akalete kwake, ukashangaa yeye anafanikiwa. Jamani, haya mambo yapo, si ndio eh? Lakini Mungu wa upendo atakujulisha. Mungu wa upendo atakujulisha. Atakujulisha. Saa nyingine unakuwa umefanya kazi, umepata pesa. Kuna hawa wanaosema chuma ulete. Unafanya kazi lakini unashangaa unapata pesa, huna cha maana unachokifanya. Unajiuliza hivi hizi pesa zinapita zinaenda wapi? Jamani, hiyo hamjai kuona? Hiyo ipo. Unasema hizi pesa zangu zinaenda wapi? Mbona sioni kitu ninachofanya? Lakini unakuta kuna mwenzio mnafanya kazi pamoja, kazi ya namna moja, au Biashara moja inayofanana, lakini mwenzio yeye anapiga hatua, wewe unabaki maktaimu hapo hapo, hakuna kuendelea. Jua kwamba maono yako yameibiwa, zile baraka zako ibilisi ameziiba. Sasa utajuaje ya kwamba tayari nimekwisha kuibiwa? Utajuaje? Maana unaweza ukakaa namna hii hujui. Mungu ameshakuonyesha kwa njia ya maono, kwa njia ya ndoto, manabii wamekwisha kuongea, lakini bado hujui, hujijui. Unajua sisi binadamu kila, yani Mungu ni tajiri, si ndio? Maana yeye ndio mwenye kila kitu, si kweli? Na sisi tumeumbwa kwa mfano wake, ametuumba sisi ni watoto wake. Hatutakiwi kuwa masikini, hatutakiwi kuwa watu wenye dhiki, wenye shida, wenye nini. Tatizo ni ibilisi ndio anayesababisha tunapitia hali ambazo ni ngumu. Sawa sawa. Sasa utajuaje kwamba mimi tayari nimeibiwa? Utajuaje? Utajua hivi, utaanza kuona yale ambayo umeonyeshwa katika maono, yale ambayo umeonyeshwa katika ndoto, yale ambayo uliyaota, yale ambayo Mungu alikuambia, utaanza kuona yanatokea katika hali ya kawaida, yanatokea physically, yanatokea katika uhalisia. Sasa kule uliona katika ulimwengu wa roho, unaanza kuona yanatokea katika uhalisia. Utaanza kuona pengine kuna shughuli, labda ni biashara ulikuwa unafanya, unakuja kushangaa ghafla huwezi tena kufanya biashara ile, haiendi, hupati faida, unapata hasara, biashara inakufa, mtaji unakufa. Kumbe ulishaambiwa. Saa nyingine ulishaona nywele zimenyolewa, zimeenda, utukufu umeenda, ukaanza kushangaa unachukiwa tu bure, kila mtu anakuchukia. Kumbe ulishaibiwa. Kumbe ulishaibiwa. Ulishaibiwa. Mungu akakuonyesha nywele zako zikienda, unanyolewa au labda umesukwa. Hivi ngoja nikwambie, unajua tunasuka masaluni, si ndio? Yule anayekusuka unamjua kwa undani wake, unamjua? Umjui. Unaenda saluni kukata nywele, nywele zako unaziacha pale. Yule unayemwachia nywele zake pale unamjua? Hujui kwamba anaweza akazitumia hizo hizo nywele akazifanyia kazi, na wewe ukashangaa umeenda kuwa katika maisha mengine tofauti. Unajua? Sasa ngojeni niwaambie, kwa sababu kusuka lazima tusuke, si ndio? Kunyoa lazima tunyoe, si ndio? Maana hakuna mtu anayeweza kujinyoa mwenyewe au kujisuka mwenyewe, na lazima tusukwe, ni lazima tupendeze, si ndio? Ukienda saluni umekatwa nywele zako pale, unatakiwa utamke. Wewe ni mwana wa Mungu, ni muumbaji, kile unachokitamka kinakuwa. Tamka, hizi nywele nilizokatwa mahali hapa saluni naziacha hapa, lakini najitenga nazo kuanzia leo. Hizo zilizotoka hapa hizo sio zangu, najitenga nazo kwa jina la Yesu. Umeenda kusukwa nywele lazima zikatike pale zimebaki, si ndio? Unapomalizika pale, umemaliza kusukwa, tamka, sema nywele zilizobaki mahali hapa najitenga nazo kwa jina la Yesu, kuanzia leo sio zangu. Hizo zilizotoka zilizokatika hapa zikatoka sio zangu, jitenge nazo. Kuna watu wanatumia nywele za watu kwa ajili ya kujinufaisha. Nguvu za giza anaenda kuzifanyia namna, baraka zako zinapita kwake, mafanikio yako yanapita kwake. Jitenge nazo. Tamka. Umechana nywele kwenye chanuo zinabaki, unapozitoa, unapotupa, sema najitenga nazo kwa jina la Yesu, kuanzia leo sio zangu hizo. Mimi nishazoea, hata nimechana tu kidogo utajikuta najitenga nazo kwa jina la Yesu, hizi hazinihusu zilizotoka hapa kichwani kwangu. Kwa hiyo unabaki salama, sawa sawa. Na unapoenda kukatwa nywele, hebu takasa na kichwa chako, tamka maneno kuhusu kichwa chako. Kuna wengine akishika utosi wako, kuna maneno anaweza akatamkia pale, ukashangaa unateseka maishani wewe. Mnaelewa hiyo kitu? Jitakase. Mungu, naenda mahali pale najifunika kwa damu ya Yesu Kristo, mahali pale malaika wa ulinzi akanilinde mahali pale. Yaani kama mjinga, watu wanasemaga walokole ni wajinga, lakini kwenye ulimwengu wa roho sio wajinga.
Wanaelewa, wanaweza kusema mbona anatamka tamka? Si unatamka mwenyewe, sio lazima ukatamke hadharani kwamba sasa naenda kusuka. Natamkia kichwa changu hiki kikawe na moto. Kila kitakachoingia hapa ambacho kiko kinyume na elimu ya Mungu kisinipate wala nini. Sawa sawa? Kwa sababu hakuna njia nyingine, kusuka tunasuka, kukata nywele tunakata. Kwa hiyo wewe una nguvu, tamkia, jitamkie, jitamkie ulinzi. Sawa sawa? Amen. Kwa hiyo sasa jinsi cha kukujulisha kwamba sasa maono yako yameenda, baraka zako zimeenda, utaona vitu vinatokea katika ulimwengu wa mwili katika hali ya kawaida sasa. Sawa? Unaweza ukakuta labda kazini, ukashangaa tu kunainuka tu timbwili la ajabu kazini. Watu wamekuchukia au imetokea hivi na hivi, mambo kazini yakaanza kuwa makubwa. Kitu kidogo huko tu kwa wema tu unashangaa mambo ya vita vinaanza ambavyo havieleweki. Nyumbani labda ni kwenye familia yako unashangaa kuna vita tu havieleweki. Kwenye biashara yako kule unakuta kuna vita tu havieleweki. Kwa maana hiyo ukiona namna hiyo, hebu ingia kwenye maombi haraka haraka. Jua kwamba hapa tayari Ibilisi amekwisha kuingia kuniletea uharibifu. Amen. Mungu ni wa upendo. Mungu hajawahi kutuacha hata mara moja. Utaanza kuona pia hofu hofu. Unajua binadamu hatukuumbiwa kuwa na hofu eh? Timotheo wa pili 1:7 anasema, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Hatukuumbiwa uoga. Wewe ukishaanza kuona huko unaogopa ogopa tu. Saa nyingine mauoga ambayo hata hayana maana wala msingi. Unaweza ukakaa hapo shetani akaanza kukuletea mawazo ya kuogopa. Hivi mwezi huu sijui inakuwaje. Mwezi huu watoto wanaenda shule. Nikiangalia mfuko wangu haujakaa vizuri. Hivi nalipaje ada? Nalipaje? Unaanza sasa uoga, unaanza uoga. Hivi ikiwa hivi itakuwaje? Au unawaza tu jambo lolote unasema hivi hili jambo litakuwaje? Uoga tu. Kumbe unatakiwa umwendee Mungu, uanze kumuomba kile ambacho unaona kwamba hiki kinaweza kikawa ni shida kwako, ukaanza kumuomba na Mungu akafanya nini? Na Mungu akakufanyia. Amen. Kwa hiyo uoga, hatutakiwi kuwa na uoga. Uoga huo ni wa shetani, sawa? Tena unaambiwa hivi, hofu ni mlango wa shetani kufanya nini? Kuingilia. Anaweza akakuletea tu uoga, ukaanza kuwa na hofu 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 hofu, matokeo yake ukaenda akaingia akaenda kukuharibia mambo yako. Amen. Hebu tusimame kidogo kwanza, kwa kifupi hapa, tumuombe Mungu. Tumuombe Mungu. Ninajua kwamba lazima kuna mambo ambayo unayapitia ambapo ulikuwa hupaswi kuyapitia, lakini yanafanya nini? Yanapitia. Kwa sababu gani? Shetani amekuibia kitu. Sawa sawa. Ninajua hata mwenyewe ukikaa ukijipeleleza, kuna maeneo ambayo unajua kabisa hapa kwa kweli hapana, mimi sio huyu, mimi sio wa hivi, hapana. Mbona hata Mungu ananionyeshaga, naota mambo ya kubarikiwa, naota nimefanikiwa namna hii, naota nina hiki, lakini sasa mbona sina? Kila wakati naota tu, naota tu, napewa unabii tu kwamba unaenda kufanikiwa hivi, unapewa unabii fanikiwa. Kwa nini mimi sifanikiwi? Shetani yupo anakuibia, anazuia. Basi tutaenda kuomba mbinu zozote ambazo ibilisi anazitumia kuzuia mafanikio yako, kuzuia baraka zako, hizo mbinu zikafeli, asizione katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja aombe, usinyamaze. Wewe unajijua mwenyewe, si ndio? Mwambie Mungu, usiseme kwamba sijui kuomba. Mwambie Mungu, mimi sio wa hivi. Kuna mahali ambapo ibilisi ameiba maono yangu, kuna mahali ameniharibia. Ingia kuomba. Haleluya. Kila mmoja aimbe aombe kwa sauti. Usimsikilize mwenzio, wewe ndio unayejua unayoyapitia. Tuombe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jehova mfalme wa amani, Mungu Mahali pa juu palipoinuka Jehova Eli Elioni, Mungu mwenye enzi, ni wewe ninayekuomba wakati huu. Yamkini kuna mahali ambapo Ibilisi ameenda kuzuia maono yangu, ninaenda kutuma moto ukapate kwenda kumkamata pale alipo. Yamkini ni mchawi aliyeinuka kuzuia baraka zangu, yamkini amechukua nyota yangu, ninaenda kuirudisha katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila namna ya uharibifu ambao Ibilisi ameutengeneza juu yangu ukapate kwenda akapate kwenda kuachia kuanzia dakika ya sasa, katika jina la Yesu. Wachawi, wanga, majini na kila roho zote zinazoinuka kwa ajili ya kuniharibia baraka zangu, kwa ajili ya kuniharibia maono yangu, kwa ajili ya kuharibu njia zangu, kwa ajili ya kuharibu mipango yangu, kwa jina la Yesu, kuanzia dakika ya sasa ninavunja, ninaharibu katika jina la Yesu. Ibilisi, shetani, ninakwambia ya kwamba achia mafanikio yangu katika jina la Yesu, achia baraka zangu kwa jina la Yesu, achia kila mahali ulikozuia. Siku ya leo ninasema ya kwamba ukaachie, achia, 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 achia katika jina la Yesu. Ninatuma moto, ule moto alioita Elia ukateketeza mawe, kokoto, vyuma. Moto huo ndio ninaouita ukakamata wachawi wote wanaopita katika njia zangu, wanaopita katika anga zangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila aliyekamatia kitu changu ninatamka akaachie katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila aliyekamata kitu cha yoyote anayeshiriki maombi katika madhabahu ya Riseta, ninatamka akaachie katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Karapashaka pasika riketelebosantoriando robosaka robosika lozetepesheke rantokorepasiaka lozete rikantorianda riseketerebosika reposantoriando ripatapashaka riketepesheke kwa jina la Yesu. Haleluya. Omba nyota yako kama imeshikiliwa mahali ikaachiliwe, kama imechukuliwa na wachawi ikaachiliwe, kama kuna ambaye anakusudia hata kwa wazo tu kuichukua akaachilie. Karapasika robosika rabasaka lerebosika rabasantoria riketepeshekepo rantokoresekerika lezetepesheke riketepeshaka lozetepeshaka rabasantoria, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama kuna mahali nyota yangu imeshikiliwa ikaachiliwe, ikang'are kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, achia nyota yangu, achia nyota yangu, achia nyota yangu, achia nyota za watu wa huduma ya Kristo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama kuna ambaye nyota yake imeshikiliwa katika madhabahu akaachiliwe, madhabahu za kipepo, hiyo nyota ikaachiliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya. Sema, natamka nyota yangu ikarudishwe
Tamka nyota yangu ikarudishwe
mahali popote iliposhikiliwa, ikaachiliwe.
mahali popote iliposhikiliwa, ikaachiliwe.
Yamkini wachawi walipita wakaninyoa, najitenga nazo katika jina la Yesu.
Yamkini wachawi walipita, najitenga nazo kwa jina la Yesu.
Yamkini kuna nguo yangu iliyochukuliwa, ninajitenga nayo kwa jina la Yesu.
Yamkini kuna nguo yangu iliyochukuliwa, najitenga nayo kwa jina la Yesu.
Yamkini kuna viatu vyangu vya kuendea mafanikio, wachawi wakaviteka, wakavichukua, ninajitenga navyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yamkini kuna viatu vyangu kuendea mafanikio, wachawi wakaviteka, wakavichukua, najitenga navyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kama kuna chochote kile kilichochukuliwa, hata ni unyayo, ninajitenga nao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Chochote kile kilichochukuliwa ni unyayo, najitenga nao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nyosha mikono yako huku madhabahuni. Katika jina la Yesu Kristo, ninaitakasa mikono iliyonyooshwa katika madhabahu hii ikapate kwenda kutakasika kwa damu ya Yesu Kristo. Yamkini kuna aliyokushika mkono akakuachia mibalaa, akakuachia mikosi. Ninaenda
Kwa jina la Yesu.
Mkono wangu wa mafanikio ukatakasike kuanzia sasa, ukawe safi na utakasa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Mkono wangu wa mafanikio ukatakasike kuanzia sasa, ukawe safi na utakasa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Mkono wangu wa kiroho ninautakasa kwa damu ya Yesu, ukatakasike katika jina la Yesu.
Mkono wangu wa roho ninautakasa kwa damu ya Yesu, ukatakasike katika jina la Yesu.
Kuanzia siku ya leo ninatakasika, ninatakasika.
Kuanzia siku ya leo natakasika, takasika,
Paji lako, laweka mkono wako wa kulia katika paji la uso kwa damu ya Yesu.
takasika kwa damu ya Yesu.
Nyota yangu ikang'are kuanzia siku ya leo, ninang'ara katika jina la Yesu.
Nyota yangu ikang'are kuanzia siku ya leo, ninang'ara kwa damu ya Yesu.
Ninang'ara katika kufuatilia mafanikio yangu katika jina la Yesu.
Nang'ara katika kufuatilia mafanikio yangu kwa jina la Yesu.
Karapashakaska. Haleluya. Mwezi huu ni mwezi wa saba, si ndio? Alafu leo tarehe 15 tuko katikati ya mwezi. Mwezi wa saba. Katika ulimwengu wa roho, mwezi wa saba ni mwisho wa mwaka katika ulimwengu wa roho. Mnajua hiyo? Mwezi wa saba ni mwisho wa mwaka. Yaani ikifika tarehe 30 mwezi wa saba, ina maana ni mwaka katika ulimwengu wa roho tumegeuka. Tunapoingia mwezi wa 8 tarehe 1 ni mwaka mpya katika ulimwengu wa roho. Amen. Sasa namba saba kiroho ni namba ya utimilifu, namba ya ukamilisho. Amen. Kwa maana hiyo ninataka niseme kwamba mwaka huu, ina maana 2022 mwezi wa 7 mpaka 2023 mwezi wa 7 ni mwaka katika ulimwengu wa roho, sawa? Kwa sababu gani nikisema namna hiyo? Namba 7 ni namba ya ukamilisho au ya uhitimisho au ya ukamilifu kimungu, sawa? Na sisi yamkini kwamba ninajua kabisa kwamba kuna baraka ya siku, kuna baraka ya wiki, ya mwezi na baraka za mwaka ambazo Mungu anatubariki kwa hizo, sawa sawa. Sasa baraka za mwaka huu 2022 23, mwezi wa 7, kuanzia mwezi wa 7 22 mpaka mwezi wa 7 23 ni mwaka. Mungu kuna package ya baraka ambazo alikujalia uwe nazo uzipate. Sasa yamkini ibilisi amepita akapita na hizo baraka zako. Hizi siku zilizobaki chache, ninaenda kutamka ya kwamba ukazipokee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uzipokee zile ambazo ziko gizani, ambazo ibilisi amezichukua, ukapokee kwa jina la Yesu Kristo. Maono yale ambayo Mungu amekuonyesha, labda mwaka huu alikuonyesha kwamba nakubariki kwa kitu fulani, mwaka huu ukapokee kwa jina la Yesu. Shetani asiwe na nafasi ya kuweza kudokoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina. Mwanzo 2:3 anasema Mungu akaibariki siku ya saba. Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Siku ya saba Mungu alifanya nini? Alibariki. Huu mwaka, huu mwezi wa saba, Mungu ameshaubariki. Ni mwezi ambao tayari una baraka za Mungu, amekwisha kubariki. Lakini si kubariki tu, pia mwezi huu wa saba amefanya nini? Ameutakasa. Lakini sio kutakasa tu, alistarehe. Siku ya saba ni siku ya starehe ya Mungu. Basi ninatamka ya kwamba mwezi huu wa saba ukapokea utakaso wa mwezi huu wa saba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katakasike. Yamkini kuna mahali ambapo pamechafuka, pakatakata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lakini kwa sababu pia ni mwezi wa baraka, ni siku ya baraka, ni namba 7 ambayo Mungu ameibariki, kabarikiwe katika Wa Nazareti. Haleluya, haleluya. Ukapokee baraka za mwezi huu wa saba, lakini ukapokee pia baraka za mwisho wa mwaka huu ambao ni mwisho wa mwaka wa kiroho ambao ni mwezi huu wa saba. Ukazipokee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amina, amina. Sasa wakati ninaandaa hili somo la leo, nikapata ufunuo. Roho wa Mungu akaniambia kwamba mimi mwisho wangu wa mwaka, mwisho wa mwaka huu ni mwisho wa mwaka, tupo mwezi ambao ni mwisho wa mwaka. Yaani kama vile huku duniani watu wanaposema mwezi wa 12 ndio mwisho wa mwaka, si ndio eh? Lakini kiroho ni mwezi wa saba. Bwana akaniambia, Roho wa Mungu akaniambia kwamba huu ni mwezi wangu wa kustarehe, ni mwezi wangu wa kufurahi, na mimi ninataka wana wa Riseta waende wakafurahi, washerehekee na mimi, wakasherehekee na mimi. Sasa nikaambiwa kwamba kabla huu mwezi kuisha, mfanye tendo la starehe ambalo mtastarehe na mimi, mtajumuika na mimi. Jamani, ni Mungu anasema, sio mimi. Mkasherehe, mkastarehe. Unajua ukisikia kustarehe maana yake kama kusherehekea fulani, eh? Si ndio eh? Inaeleweka hivyo hivyo eh? Basi kwa sababu ni neno ambalo limekuja la kiroho, ni ufunuo ambao umekuja kwa kiroho ya kwamba tukastarehe na Mungu, tukafurahi na Mungu. Nikaambiwa ya kwamba mtafanya tendo la kuonyesha kwamba mmestarehe na mimi. Kwa kusema hivyo, ninaomba Jumamosi ijayo msikose. Msikose kwa ajili ya kuja kushiriki hilo tendo, tendo hilo la kushiriki, tukashiriki tukafurahi na nani? Na Bwana. Yaani kuna ishara ambayo tutaenda kuifanya mahali hapa ambapo Mungu ataenda kuona ya kwamba tumesherehekea mwisho wa mwaka na yeye. Amen. Sasa msikose. Wale mlioko kwenye mtandao msikose. Nitawapa maelekezo kwenye namba hiyo ambayo mmepokelea, hiyo namba nitawapa maelekezo kitu cha kufanya ili kusherehekea na Bwana kama alivyoagiza kwamba tufanye hivyo. Kwa hivyo nitawapa maelekezo kitu cha kufanya, sawa sawa. Amen, haleluya. Basi msikose siku hiyo, tuje tushangilie mahali hapa na Bwana. Amen. Haleluya. Haleluya. Wale wanaokujaga kwa nauli wako mbali, mtaenda kuomba kwa ajili, msikose nauli. Haleluya. Wiki hii Mungu akakupe nauli, usije ukakosa nauli, maana shetani ni mjinga. Shetani ni mjinga, anaweza akakuzuia ukakosa nauli ya kuja ili usije ukaselebrate na Bwana hapa. Unajua eh? Usije ukafurahi na Bwana. Kwa hiyo uwahi vizuri saa 4 kamili uje, basi tutaenda kufanya hiyo ishara ya kusherehekea au kustarehe na Bwana, kufurahi naye kwa mwezi huu kabla haujaisha, tukiwa tunajiandaa kuingia mwaka mpya. Mwaka mpya wa kiroho ni mwezi wa 8. Sawa sawa. Ehe. Alafu jambo lingine, wale mliokuwepo mwaka jana mwezi wa 8, kwenye lile somo ambalo tulilifanya wiki ile ya kwanza ya ule mwezi wa 8, nilitoa maagizo nikasema hivi, mwezi wa 8 mwakani, nafikiri mmesahau, sijui kama najua mnakumbuka, maana hamwandikaji hamnoti mahali, lakini najua vichwa vyenu vinakamata, si ndio? Tukasema kwamba tutakuja kushuhudia matendo makuu ya Mungu mwezi wa 8. Kwa hiyo ni parefu, pengine ulisahau, Mungu aende akakukumbushe.
Chochote ambacho unajua kwamba Mungu amekubariki, ambacho unajua kabisa hiki ni Mungu, kama sio Mungu nisingeweza kupata hiki. Mwezi wa 8 kila mmoja akapate kwenda kushuhudia. Andika kwenye kikaratasi, endelea kuandika kwenye kikaratasi matendo makuu ambayo Mungu amekufanyia katika mwaka huu 22 23, huu mwaka ambao tunaenda kumaliza mwaka huu, na mwezi wa 8 tukaweze kwenda kushuhudia ya kwamba Mungu alinibariki hivi, Mungu alinibariki hivi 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 na kadhalika na kadhalika. Tuko wote? Amen. Haleluya. Karibu. Tumemaliza basi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, mama yetu ametufundisha vizuri, ametuambia pia kuhusu habari ya ukombozi, kwamba kuna kukomboa nyota, kuna kukomboa maisha. Ni jambo jema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, basi naomba tu na mimi nikazie kidogo hapo kwenye namba 7. Nitasoma kitabu cha Mwanzo, nitasoma sura ya kwanza, nitasoma mstari wa 14. Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Haleluya. Kwa wakati mama anasema hapa, nikasema pia ngoja nikazie vizuri kimaandiko, kwamba kimaandiko iko sawasawa kwenye kitabu cha Mwanzo 1 14 pale anasema kwamba mtajua dalili katika kuangalia jua likiwaka, alafu na usiku katika mwezi.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo miezi yetu tunahesabu kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa saba. Siku ni siku ya kwanza mpaka ya saba, alafu tena tunaanza siku ya kwanza mpaka ya saba. Kwa hiyo siku ya mwisho ya wiki ndio unakuja ibada. Haleluya. Kuna siku nitafundisha hapa kwa nini Mungu alifanya ibada iwe ni siku ya saba, isiwe siku ya kwanza. Leo hii makanisa mengi wanafanya ibada siku ya kwanza ya juma ambayo tunaita Jumapili. Lakini kibiblia siku ya kwanza kabisa kimaandiko ni siku ya ibada ni siku ile ya saba, ambayo siku ya saba kibibilia ndio Jumamosi. Kuna siku nitafundisha vizuri pamoja na maandiko. Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu alipopanga hizi namba, maana yake kuna nguvu ambazo huwa zinapita katika hizo siku. Ndio maana hata Musa aliwaambia watu mkishafanya kilimo kwa miaka 7, ule mwaka wa 7 fanyeni maachilio, mtoe sadaka. Kama ni mbuzi umefuga, umeanza biashara ya mbuzi, umefika miaka 7, kuna makundi mengi ya mbuzi, katika pale toa sehemu yake kama sadaka. Kwa sababu gani? Siku hizi ambazo Mungu ameziweka kuna nguvu ambayo ipo inafanya kazi. Sasa mpinga Kristo akaja, anajua kabisa hawa watu wakifuata ile siku ya Mungu watakuwa na nguvu nyingi, akaanza kutuvurugia utaratibu. Tunaambiwa kuna Monday, Tuesday, Wednesday, unaelewa eh? Tukapewa na majina Monday, siku ya mwezi, anasema Saturday, Saturday day, yani hivyo. Haleluya. Tukawekewa huko majina ambayo kila siku yakae kichwani ili ile nguvu yao ituingie. Na sisi hiyo nguvu tunaikataa kwa damu ya Yesu. Haleluya. Ndio maana pia hata ukienda kununua nguo za kawaida hizi mtumba na nini, kabla hujavaa ile nguo usikurupukie tu.
Hallelujah.
Mtumba ni mzuri kweli, umeenda kwa Moroko kachukua mtumba wako safi, usikurupukie tu, umeuvaa. Utavaa majini. Haleluya. Umechukua mtumba wako vizuri, uombee. Huwezi jua huyo aliyovaa alikuwa na roho gani. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Elia wakati anapaa mbinguni alimwachia Elisha vazi, alimwachia nguo. Na Elisha akachukua ile nguo akawa anapiga nini maji yale yakagawanyika, akapita Elisha akiwa mwenyewe. Kwa hiyo kuna nguvu ambayo pia ipo katika nini? Mavazi. Haleluya. Kila kitu kina nguvu yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ingawa mama sasa kutuambia hiyo ishara gani?
Utaiona
Tumezia kidogo ili tujiandae vizuri. Kama ni masuala ya kula tujue tunakuja na njaa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Naomba basi pia nimalizie mstari mmoja tu alafu tuingie kwenye maombi tena kidogo, alafu tuendelee. Naomba tu mtu mmoja anisomee kitabu kile cha Yohana 14 kuanzia mstari wa 20. Yohana 14 mstari wa 20. Sisi ni wana wa Mungu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Mungu au Yesu huwa anapenda tuwe ili tuweze kufanikiwa. Yohana 14 tasoma.
Amen. Ngoja nisome Yohana 14 mstari wa 20.
Yes.
Anasema, siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu.
Hiyo. Yes.
Yeye aliye na amri zangu,
Soma taratibu hapo. Yeye aliye na amri zangu, hiyo.
yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye.
Yeye aliye na amri zangu ndiyo anayenipenda. Ehe.
Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu,
Ndio. Naye anayenipenda atapendwa na Baba yake ambaye ni Mungu.
nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Hapo hapo kwanza. Kwa hiyo kumbe wewe hapo ulipo ukisema unampenda Yesu, maana yake atakiwa uwe na amri zake. Na ukiwa na amri zake, Mungu naye atakupenda, alafu atajidhihirisha kwako.
Amen. Haleluya.
Kwa lugha rahisi, ili Yesu ajidhihirishe. Kujidhihirisha ni kama kujitokeza au kujionyesha. Haleluya. Kwa ili Mungu kwako aonekane au ajionyeshe, labda namuita Mungu sasa hivi, Mungu naomba uonekane katika familia yangu. Ili Mungu aonekane kwangu, jambo la kwanza ni lazima mimi nizishike amri zake. Yaani Mungu anipende. Ananipendaje? Nashika amri zake. Kwa hiyo si tu kuomba Mungu anafanya, ni wewe maisha yako umeyatengenezaje. Ndio maana kila mtu anaweza akaomba kwa jina la Yesu, Mungu nifungue, na Mungu asifungue. Kwa sababu gani? Mungu anaangalia sifa, wewe ukoje katika maisha yako kila siku, unaishije mwenzetu? Zile amri za Mungu unazo? Ukoje unapokaa pale kwako na mke wako na familia, mkoje? Ili okay, ukipata hizi amri sasa, ukiomba sasa ndio Mungu anafanyaje? Anajidhihirisha. Soma mstari wa 23, malizie pale pale chini yake 23 na 3.
Mstari wa 23.
Ndio.
Yesu akajibu akamwambia,
Ngoja anzia 22.
Yuda siye Iskariote
Sio yule yule wa msaliti.
akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu
Yesu, Yuda anamuuliza Yesu, kwa nini wasema kwamba wataka ujionyeshe kwetu?
wala si kwa ulimwengu?
Wala sio huko ulimwenguni. Kwa nini basi wataka tu uanzie tu kwetu? Mbona usiende katika ulimwengu huko ukajionyeshe? Elewa?
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu anampa majibu.
mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Yes. Ndio. Baba atampenda, ndio. Ndio. Chini yake.
Mtu asiyenipenda
Ndio. Maneno.
yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno nalolisikia sio langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe kuna watu ambao hawajashika maneno ya Yesu, kwa hiyo Baba hatamsikia. Kwa hiyo kumbe wewe ukishika amri za Mungu vizuri ukazifanya, wanakuja Yesu na Baba yake wanafanya makao ndani yako. Yaani hayo makao haufanyi wewe, Yesu ndio anafanya hayo makao kwako.
Amen.
Kwa hiyo wewe ukitaka kuongea na Yesu, unaenda kwenye yale makao ambayo Yesu ameyafanya ndani yako. Alafu ukiomba ndio Mungu anafanyaje? Mungu sasa anajibu.
Ajibu.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukiona unaomba alafu Mungu hajibu, umefunga siku ya kwanza, ya pili, siku saba, hakuna majibu, anza kujiaudit, anza kujitathmini. Kwenye amri umekaaje?
Labda umekaa vizuri, sawa. Je, kwenye makao ya Baba ndani yangu yapo? Hayo makao yanakaaje? Wewe ushike maneno ya nani? Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hii dunia ina uongo mwingi sana. Mimi nawaambia watu kila siku, jamani, dunia hii ina uongo mwingi sana. Akamwambia mama hapa, kuna maagent, kuna mawakala wa shetani wapo. Kuna mtu kabisa akiona unaanza kupiga hatua, ibilisi anamtumia, anakuja anakuvurugia. Hata ni kazini vile vile, wanainuka mawakala tu, mtu anainuka tu pap, anakuja anakaa tu ili aanze kuvurugia, ili avuruge hiyo kazi. Sasa wewe utajuaje kama hapo kuna roho ya wakala? Kwa neno. Haleluya. Hapo kama kuhusu habari ya ndoto. Kuna mtu mwingine labda hapa anaota, labda anang'atwa na mbwa. Yaani mbwa akamfukuza, alafu mbwa akamng'ata. Haleluya. Kung'atwa na mbwa, watu wengi wanafikiri hivi kwamba eti mbwa ni roho ya uasherati. Hapana. Biblia inasema hivi kwamba jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaojia wamevaa ngozi ya kondoo, ndani yao ni mbwa mwitu. Kwa hiyo ukiona unang'atwa na mbwa, ujue kuna uongo umekuzingira. Yaani kuna mtu uko naye au mazingira uko nao, hawa watu ni wanafiki, wanakudanganya. Wenzetu, rafiki yangu, kina mama shosito, lakini kumbe huyo mtu umbwa, mbwa mwitu. Sasa ndoto unaitafsiri kulingana na Biblia inavyoeleza. Kuna watu wengine ndoto wanatafsiri sijui wanatoa wapi. Watu wengi wanaona aking'atwa na mbwa wanajua ni roho ya uasherati hiyo. Sio uasherati, ni uovu unaokujia kwa njia ya udanganyifu. Kwa hiyo usiku unalala unaambiwa hivi, mwanangu sikiliza, kuna waongo wamekuzunguka, wanakuambia hii yenyewe, kumbe hiyo sio yenyewe. Haleluya.
Amen.
Okay, kuna wengine pia huaga mnaota labda mnaenda shule au mtu uko shule primary, shule ya msingi au sekondari au chuo kikuu.
Yes.
Ni Mungu pia pale anakujulisha. Angalia, Yesu alipobatizwa, jambo la kwanza akaenda wapi? Katika jangwa. Ukiota unaenda shule, maana yake unapitishwa jangwani kwenda kujifunza. Na Yesu wakati yupo kule kule jangwani, Ibilisi alimtokea akamwambia, geuza hayo mawe yawe nini? Mkate. Yesu akamjibuje? Imeandikwa, mtu hataishi kwa nini? Kwa mkate tu, bali kwa kila neno kutoka katika kinywa cha Mungu. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alishinda kwa nini? Kwa neno. Ukiota uko primary, maana yake kuna mambo ya muhimu wewe huyajui. Kwa hiyo Yesu Mungu anakupeleka katika hali ngumu ya maisha ili uweze kujua. Haleluya. Narudia hivi. Okay, ukiwa na fedha sasa hivi hapa, ukiwa na mali, utapata kila aina ya rafiki. Kila aina. Hata baadhi ya ndugu watakujia, wewe ni mkali sana, wewe ndio mwenyewe. Sasa Mungu anajua umekuja hapa ukaomba na mama yetu ukakemea hizo roho. Basi Mungu anashusha uwepo wake, anakuchukua jangwani, analeta hali ngumu. Sasa hali ngumu ikiingia, utajua mnafiki nani, muongo nani, mkweli nani. Haleluya. Sasa ukishajua hapo, ndio unaanza kufukuza. Wewe ishia, nenda, you go out, wewe out, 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 out. Alafu unaenda wapi? Kwenye mafanikio yako. Hiyo ni primary. Sekondari kuna mambo ya ziada. Kuna mambo ambayo ni ya ziada ambayo unatakiwa uyajue. Uyajue yakusaidie kupiga hatua, wewe hujui. Naelewa eh? Mwingine anaona yuko chuo. Chuo ni wito, purpose au kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako. Hujui jinsi ya kutumia. Kwa hiyo Mungu anaachilia hali ngumu ya maisha katika hilo eneo ili wewe ufunguke macho uone. Haleluya. Kwa hiyo ukiota huko shule, jua kabisa kuna kitu unatakiwa kufahamu. Mimi nakumbuka mwezi ngapi? Kwa 17 eh? Kwenye mwezi wa 4 kama sikosea wa 5. Nikalala usiku nikaota kwamba naingia kwenye mitihani sekondari, kwenye mitihani tena nafanya mitihani yote na imetokea. Mathematics, biology, Geography, civics, yote nikaota naenda fanya mitihani yote mpaka bookkeeping na commerce, yaani mitihani ile yote ile nikaota hivi. Cha kwanza ambacho nikifanya nikajua sijui mitihani inatokea wapi. Tafsiri ya mitihani ni changamoto, majaribu, ndio mitihani hiyo. Sasa sijui kwenye maisha yangu majaribu yataanzia wapi. Nilichokifanya ni kuomba. Mungu, naomba, najua umeniambia nijiandae kwamba ninaingia kwenye majaribu. Ninaomba katika kila jaribu takalokuja unisaidie kufungua akili zangu, niweze kuona. Navukaje? Yamekuja yote. Yote. Nimemaliza juzi mitihani juzi hapa nini? Mwezi wa saba, mwezi wa sita ndio nimefunga ukurasa wa mitihani. Maisha juzi hapa. Kwa mfano, mtu anaota yuko darasani anafanya mtihani wa labda mathematics, wa hesabu. Haleluya. Ukiota unafanya mtihani wa hesabu, maana yake wewe Mungu anakufundisha ujue namna ya kuona, yani ufahamu, ujue kuona. Mahesabu yanahusu kuona, tafsiri ya hesabu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yanahusu nini? Maono, kwa maana ya utabiri na unabii. Kwa hiyo kuna mtu leo hii hapa hajui akifikisha, yani hajui miaka ya mbele atakuwa nani, hajui. Kwa hiyo Mungu sasa anakuletea mazingira ili uingie kwenye majaribu, majaribu yale yakutese, alafu uone kumbe mimi ambaye leo hii najidharau hivi, kumbe mimi sio huyu, mimi ni huyu mwingine. You understand? Unanielewa? Haleluya. Ndio maana majaribu yakija usikemekemee tu. Haleluya. Ndio maana nasema hivi, na hii naisema kwa watumishi wa Mungu ambao wanaangalia hata kwenye mtandao wa YouTube. Si kila mtu akiota ndoto mbaya ya kukemea. Nakataa ndoto mbaya kwa damu ya Yesu. Hapana. Tafuta kwenye hiyo ndoto Mungu anakuambia nini. Sasa watumishi wengi ambao ni wavivu wa kusoma Biblia watakuita hapa mbele au kwenye madhabahu zao, haya ziishie. Wakati kumbe wewe unatakiwa ujue kwamba mabaya yako wapi ili uyavuke. Unaelewa vizuri? Sasa hiyo ni elimu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kila ndoto unayoota hakikisha hauipuuzi. Hiyo ndoto ina maana, ndio ambayo inaamua hatima ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Basi naomba tusimame tena kama dakika moja tu, tukemee roho ya wizi, roho ya utapeli, roho ya ulaghai, roho za kurudi nyuma. Simama tu vizuri hapo uliposimama. Kataa roho ya utapeli, roho ya udanganyifu. Wizi umeshaomba eh? Roho ya udanganyifu, roho ya kurudi nyuma. Umepiga hatua moja mbele, labda ya kimaisha, Ibilisi anainuka kurudishe nyuma. Labda unafanya kazi yako au biashara, umeanza kula mshahara wako labda 100,000 mfano, Ibilisi anainua roho ya uwizi, urudi kule ambako huna kitu kabisa. Kwa hiyo nataka kila mmoja ukemee hiyo roho. Hebu kila mmoja chukua dakika moja, fukuza hizo roho katika jina la Yesu Kristo. Na fukuza roho za uwizi, roho za utapeli, na ziondoa kwenye maisha yangu, na ziondoa katika ndoa yangu, naondoa katika maisha yangu, katika uchumi wangu, katika fedha zangu, roho za mapepo, roho za ushetani ambazo huinuka kwa ajili ya kuharibu uchumi wangu, kwa ajili ya kuharibu afya, kuharibu ndoa.
Jina la Yesu Nazareti, kila namna ya roho za utapeli ninakataa kwa jina la Yesu Nazareti. Kila namna ya wizi, utapeli katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakataa, ninakataa ulaghai kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Hiyo roho inayosimama kwa ajili ya wizi, kwa jina la Yesu Kristo, roho ya kurudi nyuma na ikataa na kuiondoa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila namna ya wizi wa pesa kwa namna ya ajabu, roho ya chuma ulete, roho ya uharibifu ninaikataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Nakiri kusonga mbele, nakiri kupiga hatua, nakiri kupiga hatua katika maisha, katika ndoa, katika uchumi, biashara, nikapiga hatua, nikapiga hatua, nikapiga hatua kwa damu ya Yesu.
Mashaka ninasonga mbele katika jina la Yesu, ninapiga hatua katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninapiga hatua, ninasonga mbele, nasonga mbele katika uchumi, katika biashara, katika afya, katika ndoa, ninapiga hatua, napiga hatua za mafanikio katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu ninasonga mbele na fedha, na kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Napiga hatua, ninasonga mbele, ninapenya kwa jina la Yesu. Kila namna ya vizuizi vinavyokaa mbele yangu ninaving'oa katika jina la Yesu.
Wewe ni Mungu unayeweza. Haleluya, amen. Bwana asifiwe. Naomba dadangu pale uje. Ndio.
Wewe tulia kidogo. Funge macho wengine wote. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana Yesu, niko mbele za uso wako. Bwana Yesu, ninaomba ukazidi kutembea naye, tembea na huyu dada kila siku kwa maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, naomba umpe nguvu ya kushinda kila changamoto inayoibuka katika maisha yake. Yesu, naomba umpe nguvu, umpe hekima, umpe maarifa katika jina la Yesu Kristo. Wewe shetani unayefunga, unataka kufunga maisha yake, ninakuamuru sasa ukamwachie katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninaomba ukazidi kutembea naye, usiache mguu wake usogezwe, usiache aanguke, usiache arudi nyuma, usiache Bwana Yesu apotee, bali Yesu endelea kumjenga, azidi kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Majini, mapepo, utawala giza unaosimama na uamuru sasa ukae mbali na yeye katika jina la Yesu. Bwana Yesu, naomba ukazidi kumwonekania hata ile haja ya moyo wake, Bwana Yesu ukazidi kumtendea kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Amen. Na kila mmoja umuombee mwenzako, muombee mwenzako. Kama wewe tayari uko kwenye ndoa na mwenzako hapa hayuko, muombee. Kama una mtoto hapa hayuko, muombee. Una rafiki yako unayempenda, unatamani pia ajumuike na sisi, lakini huko mtaani Ibilisi amemfunga, afunguliwe. Haleluya. Kwa hiyo kila mmoja muombee mwenzako. Yule ambaye kufunga macho hivi anakujia, muombee huyo. Funga macho kila mmoja, usiniangalie, kila mmoja funga macho. Ninaangalia anayeniangalia. Kuna wengine wanazungumza. Tufunge macho, tufunge macho. Usiangalie wewe, funga macho, funga macho. Yule ambaye hapo ndani unamuona, huyo umuombee. Kule pia kwenye mtandao hivyo hivyo, yule ambaye unamuona hapo ndani, huyo huyo umuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu, ninaomba, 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 ninaomba kwa ajili ya huyu ninayemuona ndani yangu. Yesu, naomba ukamkomboe, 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 ukamkomboe katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, akombolewe na uchawi, akombolewe na ushirikina, akombolewe na kuanguka katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba kwa ajili ya kila mshiriki wa hapa huduma ya Kristo hapa Iseta, Bwana Yesu, naomba kwa ajili yao, kila mmoja akabarikiwe, kila mmoja akapate nguvu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Sasa karibu uje uhairishe ibada mpaka wiki ijayo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu, Baba yetu, tunakushukuru kwa wema wako na neema na rehema zako kuu. Asante kwa jinsi ulivyotuhudumia Bwana, asante kwa kuwa umetuponya, umetufungua. Baba, tunakushukuru kwa wema wako na neema na rehema zako zilizo kuu. Baba, tunakuinua Yesu Kristo, tunakutukuza wewe peke yako wewe Bwana. Na saa hii sasa tunapokwenda kuahirisha wakati huu, Mungu tunaomba ukatembee katikati ya kila mmoja Baba, ukaonekane Baba, wiki hii ikawe wiki ya mafanikio, wiki ya kupiga hatua katikati ya kila mmoja Baba, kila mmoja akapata mafanikio mahali pale anapofanyia kazi, mahali pale anapoenda, kila mahali Mungu mkono wako usunguke katikati ya kila mmoja. Tunakuhitaji Mfalme wiki yote hii Baba, ikawe wiki ya ushindi.